Katika hali ya kibiolojia, lakini itafika hali ya kutamaniana kukula wewe kama nyama. Yaani unaona kabisa kwamba hapa jamani tumebanwa, hebu wewe mwenzetu bwana, hebu ngoja njoo, tunaomba mguu leo tule na wewe mwenzetu tutafanya. Kwa hiyo hiyo hali ikifika hapo itakuwa ni hali mbaya sana, na ndio maana sasa tunazungumzia issue ya nini, ya food security system katika taifa, tunatanua. Lakini zaidi pia tunazungumzia biological security. Sisi tunazungumzia mambo ya biological security. Leo kwa mfano taifa lako la wanaume kadhaa ambao wanabidi wawe maaskari, mapolisi, wanajeshi, walinzi wa rasilimali za taifa lako, almost more than half wamekuwa ni mashoga. Then what next? Maana yake umekusha destroy ile human capital yako ambayo itakuwa iko powerful, iko health na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hawatashika mabunduki vizuri, hawatakuwa na mariaza vizuri, yani watakuwa kama kimdebwedo debwedo hivi. Sasa mwisho wa siku taifa lako likishakuwa na rasilimali za kutosha, halitakuwa na walinzi. At the end of the day you'll hire walinzi kutoka kwenye mataifa mengine ili wawe wanakuamlia. At the end of the day, sovereignty of your country, sovereignty of your nation utakuwa umeisurrender. Kwa hiyo taifa linakuwa halina haliko huru. Ndio maana tunazungumzia mambo ya biological security, kwamba lazima watu hawa tuwa secure katika masuala mbalimbali. Na zamani ilikuwa mabunduki, mnaweza mkapiga mabunduki huko, lakini leo mtu anarusha kakirusi fulani hivi kama gonjwa tu, inakuja hapa unakuta kuna neno si corona, inakuja hapa kuna neno si gani, kuna neno inakuwa kule Kagera mabagi, si madubasha gani, si mabaga, si anakuja huko. Mwisho wa siku unajikuta ugonjwa hata una daktari, yani haueleweki sasa kitu gani. Watu ndani ya nyumba wakishaugua wengi, kama ambavyo wakati wa corona mnakumbuka, hata kwenda sokoni unaogopa. Sasa hela utatafuta saa ngapi? Ile ndio namna ya mataifa kufight against each other na kuweaken ule uchumi ambao umekwishaanza kukomaa. Kwa hiyo haya ndio mambo ya msingi ambayo ndugu zangu madiwani, kwa dhati nampongeza Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na nilisema kabisa kwamba hivi sio vitu vya kufumbia macho, sio vitu vya kufumbia macho, yani tusitishwe na itafika kipindi ndugu zangu, wala tutakuwa tena tunazungumza haya, lakini vitendo tu, vitendo tu. Na mara nyingi ukuta mtu anatetea sana mambo hayo, ujue ni yeye mwenyewe ama shoga yeye mwenyewe ama ana kikundi anakokafadhili au yeye mwenyewe anafadhiliwa. Leo kuna hadi NGO zingine zimeundwa kwa ajili ya kutetea tu masuala. Sasa taifa letu je, lina framework hiyo? Je, linajimudu huko? Taifa letu ukweli ni kwamba bado halijajimudu kufikia huko. Lazima tuendelee kuwapa elimu nzuri ili mwisho wa siku basi taifa letu liweze kuwa taifa. Lakini baada ya kusema haya, sasa ofisi ya CAG niombe tena kwamba kama kuna jambo lolote ambalo ofisi hizi za halmashauri zinapaswa kujua, zinapaswa kuongozwa, zinapaswa kujadiliana, tafadhalini sana mkurugenzi pamoja na wakuu wa idara mlioko hapa, ofisi ya CAG, sisi kote ambako tumefanya nao kazi ni watu wanaotoa ushirikiano wa dhati kabisa, kwa sababu sote tunajenga nchi moja, na hata wao wanatamani siku wasome pale kwa Mheshimiwa Rais kwamba sasa ofisi ya CAG kwa kweli katika mlolongo wake wa ufanyaji wa kazi watu wameanza kuelewa. Kwa hoja zimepungua sana, hoja zimekuwa chache sana, taratibu zimekuwa zikifuatwa sana, na hii inaonyesha umadhubuti wa ofisi ya CAG pamoja na ofisi za kwetu wote. Kwa baada ya kusema